Nimkaribishe Senator wa Narok, Senator Ledama Olekina, karibu. Alafu pia saa tunataka kumaliza by 5. Asante.
Tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa baba yetu, pole sana kwa kumpoteza mama. Hii ni jambo ambalo Mungu tu ndiye ako na jibu. Kwa nini tunakuja duniani, tunaishi, alafu tunaenda. Lakini ile jambo ambayo imenifurahisha sana ni kwamba mama aliishi miaka nyingi kushinda hata ile Biblia inasema. Biblia inasema ukipata miaka 70, binadamu aishi miaka 70, akifikisha miaka 80 ni bonus, lakini kufikisha miaka 92, hiyo inamaanisha ya kwamba ni mama ambaye alikuwa amebarikiwa sana. Nimechukua fursa kidogo nikasoma katika ile eulogy, nikaona grandchildren wakisema jambo ambalo limenifurahisha sana, ya kwamba gogo haikuwa lazima apige kelele kusema nakupenda, lakini ile matendo yake ile ambaye alikuwa anafanya ilikuwa inafanya hao grandchildren wake wakija wanapumzika, wanaona mapenzi ile ambaye iko. Pia wamezungumzia kuhusu mapenzi ile ambaye gogo alikupa. Hiyo ni kitu ambaye sisi wote tunaomba Mungu ili atuweze kutupatia, ili tuweze kupenda wale ambaye Mungu ametupatia tuishi nao. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ndugu yangu Mandago. Juzi nilikuja hapa, lakini leo nikakuja nilikuwa nimevaa suti. Unajua nyinyi mmezoea muona mimi nimevaa nini? Shuka. Lakini leo nilikuwa nimevaa suti ili niweze kuzungumza ile kizungu yote ambayo iko kwa kichwa yangu. Kwa sababu ya jambo ngapi tu? Mbili. Ya kwanza ni kumwambia ndugu yangu pole. Nilikuwa bunge lakini nikasema lazima pia nifike hapa niweze kumwaga mama, kumwambia kwa heri. Huyu Mandago ni rika yangu na ni mtu ambaye kwa kazi yake ni kazi ambaye mimi imenifurahisha sana. Alipokuwa governor wa Uasin Gishu County, alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu sheria. Alikuwa na adhere to the fiduciary responsibility ile ambaye amepewa. Sisi tulipokuja hapa kufanya ile Senate mashinani, tulimgrill hapa na TV zilikuwa huko nje zote, na hakuna wakati alitoa kidole akasema nyinyi Senate ni wabaya. Lakini si magavana wa siku hizi wamepata tabia nyingine mbaya sana, ambaye badala wafurahie tu ile kitu Mungu amewapatia ni kuinua kidole na kusema nyinyi Senate, nyinyi ni watu wabaya. Sasa mimi nataka kuambia governors, ile rungu nilipigana naye Bomas nitaweka mara mbili, nitatuanga hao mpaka warudishe, wahakikishe ya kwamba mali hii ya umma imewekwa vizuri. Sisi tumesimama vizuri na tumesema hatutaki vitu zinaitwa corruption. Na unajua ukienda kusema ati hautasaidia, hautachunguza mtu kuleta maneno ya accountability, hiyo itakuwa ni uchoyo mbaya sana, kwa sababu utakuwa unachukia mwingine akipanda maji. Leo hii nilikuwa katika Senate Committee, namshukuru gavana wangu wa Narok alikuja na akaweza kupitia zile maswali ambaye alikuwa anaulizwa kwa heshima. Sisi nataka kukumbusha magavana ya kwamba wakati ile unaomba kuwa kiongozi, tupa nguo nje. The only thing you are allowed to do is to grow thick skin. Utasemwa kila kitu, ile iko na ile ambaye hakuna. Lakini ultimately your job is not about arrogance but service to humanity. Hii vitu yote tutaacha dunia. Mimi Ledama nilikuwa kiongozi, sema ile yote unataka kusema. Kama ni ukweli nitajifunza, ni correct. Kama ni utani itapita tu na itaenda huko. Unajua wale ambao wanakuwa guilty hao ndio wanakuanga waoga. The guilty are always afraid. Lakini governors, I want to plead with you. Mimi nilikuwa Senate huko napigana mpate pesa. Saa hii kesho utarudi Senate.
Tupigane counties zipate 450 billion ndio devolution iendelee, lakini itakuwa ni aibu sana kama president huko amesimama anasema tuko safari ya Singapore, na nyinyi mkiambiwa mfanye accountability mnaanza kizungumkuti. Tutawanyorosha mpaka muingie laini. Ya pili, mimi nataka kuhakikishia nyinyi, na wakati nahakikishia nyinyi nataka kusema kitu kimoja tu. 2017 nilipigana na rungu moja, na hata kwa sababu nimekuja hapo Uasin Gishu, yaro ule mwenye alienda na ile kichwa ya rungu yangu rudisha. Mimi nakwambia urudishe, ndio sasa nijipange vizuri 2027 niweze kuhakikisha Ruto amekuwa president. Sasa Mandago, ile kijana ambaye alichukua kichwa ya rungu, ero tushuku, rudisha. Rudisha, ndio sasa nishikanishe na ingine, ndio tuanze kunyoroshana, tuhakikishe ya kwamba hii safari ya kwenda wapi Singapore imekuwa laini. Sisi kama Wamasai, na mimi nakwambia kitu ambaye hatutarudi nyuma, tumeshikana katika hii mwenendo yetu ya broad base. Mimi naomba nyinyi viongozi wa Kalenjin mshikane. Mimi najua iko vita kati yenu kidogo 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 kidogo, tupilieni mbali, na hata mkipigana, lock yourself in one room, piganeni mangumi yote. Mkitoka hapa mkutana na Ledama, nionyeshe mko kitu kimoja. That is what unity is all about. Lakini saizi kijana yenyu Mungu amebariki. You know, to become a president, nobody makes you a president. You are born a president. Umezaliwa kama ni president. You are very lucky. Sisi tunaomba Mungu pengine siku moja atukubalie, tuko wachache. Eh? Lakini unajua Wakale na Wamasai ni kitu kimoja. Mimi naona jina ya mzee Kirorei. Huko nyumbani tuko na Kirorei. Nilikuwa nasikia mzee akiongea, nasikia matamishi kidogo ni Kimasai. So Wakale na Wamasai ni kitu kimoja. Na lazima tupitie hiyo njia moja. Nikienda kumalizia, mimi nataka kuwakumbusha ya kwamba ile kazi ambayo inafanywa sasa hasa na bunge la taifa ni kuhakikisha ya kwamba tumeshikana, tumesupport, tumesaidia hii serikali. Mimi Raila ndiye aliniwacha hapa kwa William Ruto. The only person anaweza ulizwa ni kwa nini aliniwacha kwa William Ruto ni Raila. Lakini sasa ako huko mbinguni. Unasikia? Hakuna venye tunaweza fungua, lakini naweza mwambia ikienda ikuwe ngumu sana, tunauliza kama mbinguni iko na gate ndiye aweze kutoka kuja atuambie ni kwa nini alituacha hapa. But because he left us there, sisi tumeshikana na William Ruto hivi. Tumeshikana hivi na hakuna kurudi nyuma. I want you to know that as a fact. Kelele itapigwa, watu watapiga kelele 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 kelele, lakini ultimately utajiuliza, mbona ule Ledama mwenye alipigana huko Bomas ndiye anafuata Ruto? Niko na airport nimepewa. Eh? Niko na mabarabara za lami. Hata huyu Ngeno ako hapa, lami zimejaa kwake. Siku ile tulikuwa tunaenda kulaunch barabara ya lami, nikasikia Ngeno akiongea mpaka akaanza kusema, anaanza kuongea polepole. Nikauliza, mbona huyu jamaa anaongea polepole? Nikasema kwa sababu hiyo kitu imemuingia ndani ya roho sana, ndiye anaongea polepole. Sasa next time ukiniona hapa nitakuwa na rungu ngapi? Mbili, ya kuhakikisha Ruto amefanya nini? Amerudi ndani ya tuta. Mama namna gani? Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Senator Ledama Olekina. Kwa haraka kidogo naona kisa inaanza kuingia na vile mzee alikuwa ameomba tumalize kama bado jua inaonekana. Wacha nimuite Joanna Ngeno, alafu nikuje kwa the people's servant, na utakuwa short kwa maneno kidogo.
Bwana asifiwe. Ilosunot Jeiso. Waombolezaji wote wenye tumekusanyika hapa leo, mimi pia nimekuja tu kupeana risala zangu kwa niaba ya watu yangu ya Emurua Dikirr, Narok na pia familia yangu, kwa mandugu zetu, marafiki zetu wa hii familia. Nataka tu niseme pole na niseme Mwenyezi Mungu alaze mama Mahali mzuri, na pia Mwenyezi Mungu awape nguvu wakati huu. Sitaki niseme mingi kwa sababu watu wamechoka. Na the disadvantage ya kuwa wa mwisho ni kwamba watu watakuwa wameongea wakati watu bado hawajachoka. Lakini yangu tu ni kusema pole. Mimi sitaki niseme mingi. Male mutyo engoi e mama nekokibet. Siko kokonor Kamuktaindet ele mie. Kikatien boyot nekikuren Kimeto nekaker en ireu. Tiendo nemi Biblia nemwoe kole boiboen ichek chebeku en Kiptayat. Kole kimwoe Paulo ng'alechu kingwomdote. Kole boiboen ichek chebeku en Kiptayat amun tun king'eti. Tun ng'etos en betusiekab let. Mama ni history nenyin ko nisoman ko kimi ak Kamuktaindet throughout. Moche ale kiboiboi kisherekeoni amu kingen kele tun boto cheng'etos en betusiek chebo let. Kit kityo nekong'et ko en echek chekaking'etu komokingen any kele ng'wany tun botech